Hey! Jehova. Hey!
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Yanajua. Yes.
usiyeshindwa. Mataifa yote
Yanajua.
yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Haleluya. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mazuri. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Tukae. Haleluya. Wakati niko hapa nilikuwa napata ujumbe kutoka kwa Mungu. Niambia kwamba kuna ndoto ninayo. Lazima uiseme ndoto yako, uiseme seme, uiseme seme mpaka vitu vije vitokee. Haleluya. Haleluya. Nina ndoto ya kujenga hospitali ya kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akawa ananiambia pale katikati ya hospitali kutakuwa na kanisa kubwa. Haleluya.
Kanisa litakuwa na ibada masaa 24. Yaani shift hii ikitoka inaingia hii, ikitoka hii inaingia hii, ikitoka, yani waimbaji wataimba, waombaji wataendelea kuomba, wahubiri watakuwepo. Unaingia shift ya saa ngapi? Saa 6 usiku. Mimi nitaingia saa 12, mimi ya saa 6 mchana, yani masaa 24. Wakati natafakari hivyo naileta hiyo picha, nikakuta kijana anaanza kusema hivi, unajua mbinguni wanaabudu usiku na mchana. Akaanza kuelezea, nikasema aha, unabii unathibitika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa natafakari hapa wakati tunaendelea tunamwabudu Mungu, nikasema yani kumbe inawezekana mkaingia kanisani kuna watu, hakuna watu, yani unaendelea tu kumwabudu Mungu wako. Sasa nikawa napata picha ya hilo kanisa la namna hiyo. Maana ya huku utashangaa ukipita karibu kila kanisa milango imefungwa mpaka Jumapili ndio unaona watu pale. Sasa natangaza dunia nzima jamani, kuna kanisa ambalo milango haifungwi usiku na mchana. Haleluya. Bwana asifiwe. Hapo inakuwa na TV yake sasa. Hiyo TV masaa 24 unakuta watu hawa wanaingia wanaabudu. Si inawezekana jamani? Si inawezekana tukaitengeneza mbingu hapa hapa duniani. Bwana asifiwe. Angalau tukajaribisha jaribisha kama kule mbinguni jinsi ilivyo, tukaigaiga tu angalau. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu tena kupata nafasi hii ya kuendelea na kipindi chetu hiki. Unajua mimi na siri moja. Wengi wanatakaga watu wengi sana, lakini mimi watu wanapozidi kupungua ndio uwepo wa Mungu unaongezeka. Yaani watu wanapozidi kupungua uwepo wa Mungu unaongezeka. Zamani tukiwa mkesha pale, wakati kijana, nikifika nikikuta nimetangaza mkesha, natokea peke yangu, nasema haleluya, mimi ndio nimepata nafasi ya upendelea. Haleluya. Hata Yesu ndio ilikuwaga tabia yake, akiwa na issue nzito nzito, wale 12 hawaendi wote, anajua na kina Yuda wako hapo, anapiga mgao wa kwanza, wanakuja mgao wa pili, mwisho wanabaki watatu tu pale, Petro, Yohana na Yakobo. Unaona? Nao akipiga usingizi, yeye ndio anaanza kuongea na Baba. Ile wanakurupuka usingizini, wanakuta mwenzao wamezama. Kwa hiyo unapokuta watu ni wachache au umesukumwa kwenda kanisani ukakuta hamna mtu, ona ni fursa ya pekee. Mbingu zimekuamini. Saa hiyo ubebe ulimwengu mzima, ubebe kanisa, ubebe huduma ambayo unayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana kuisikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu anaongeaga na mtu binafsi. Usianze ngoja nimpigie na simu na nani. Na wewe utakuwepo. Utakuwepo. Na wewe utakuwepo. Basi na mimi siendi. Wewe. Mungu ameita. Ni juu yako binafsi. Haijalishi nani hayupo, nani yupo. Mungu anaongea kila siku na watu. Lakini wengi wanafikiri kwenda kwa Mungu ni kwa kigroup. Nasema Mungu anakutaka wewe binafsi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe binafsi, namna unavyoitii sauti ya Mungu kila siku kibinafsi, ukiwa nyumbani kwako, ukiwa mahali popote pale, jinsi unavyoitii sauti ya Mungu ndivyo Mungu ataendelea kukuinua viwango hadi viwango. Bwana asifiwe. Leo, jana tulijifunza juu ya vita vya kiroho, silaha za vita vya kiroho. Siku ya kwanza nilianza na ijue vita ya kiroho. Watu hawaelewi somo ndio linaendelea, ingawa kuimba ni kwingi sana kwa sababu tuko kwenye maandalizi ya kwenda mbinguni. Sasa ni lazima tuimbe sana. Bwana asifiwe. Ijue vita vya kiroho. Nikakwambia yuko mshtaki wetu anazunguka zunguka akitafuta mtu ameze.
Anapiga piga kona kila mahali, mara aende huku, mara aende huku. Hiyo ndio siri ya vita katika ulimwengu wa roho. Na tukaambiwa kabisa katika Efeso 6:10 ya kwamba usipigane na damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Tukaongeza nyuma ya Ibilisi tukakuta pepo wabaya, wakuu wa giza, wenye mamlaka. Ni kikosi ambacho yuko nacho Shetani. Amegawa madaraka mbalimbali. Wakati tumekuja kwa Morombo mara ya kwanza, tulimkamata mkuu wa anga mmoja pale. Nasema yeye ni mganga wa kienyeji. Hao ndio wakuu wa anga wenyewe. Maana watu wasipopata mateso, unakuta anabandika kibao pale, sijui waliopungukiwa na nguvu gani, sijui waliofanya nini, waliofanya nini. Kama hakukuwa na matatizo hapo, ndio yanaanza kuongezeka. Kwa hiyo hao ndio wakuu wa anga. Lakini sasa wamevamia mpaka makanisani. Mpaka makanisani. Leo nilikuwa namuombea asubuhi mtu mmoja, mama mmoja akasema, mtumishi, samahani, kuna jambo ambalo nililificha sana, sikukwambia. Moja na kwamba na unaniombea kila siku, kuna dhambi nimeifanya nasikia. Akasema umefanya dhambi gani? Akasema nilizini. Akasema sasa ndio unanificha. Basi nikaanza kumwombea. Wakati naanza kuomba tu mapepo yakalipuka. Akasema huyu alikwenda kwa mtumishi siku moja kule Tabora. Alipofika yule mtumishi alikuwa anamwambia shida yake ni mambo ya uzinzi, yamemzidi, sasa nataka apone. Yule mtumishi akasema isiwe shida, na mafuta ya upako tunapaka hiyo hiyo sehemu inayofanyaga uzinzi tuipake. Nakwambia upako utakaa huko, usifanye tena uzinzi. Sasa wakati nakemea ilo pepo mtumishi, nikamwambia mtumishi, hebu njoo hapa, unafanya vitu gani? Wewe ni mtumishi wa Mungu? Hapana, ninamtumikia Mungu ila natumia nguvu za mizimu. Sasa mizimu ndio huwa inanipa maelekezo. Ambaye sasa nini kilitokea? Akasema yani ndio tulikuwa tuna double uzinzi. Yani ndio akakuta hiyo roho inaongezeka kwa nguvu ya ajabu sana. Kwa hiyo wapo makanisani ni watumishi, lakini wanatumia nguvu za mizimu. Mmoja yuko pale nani? Nitaje nisitaje? Anaitwa nani? Yaani nguvu zake zinatoka Iringa kule nyumbani tu ndio anapata nguvu. Sasa yani huwa anajiuliza, anawezaje mtu kumtumikia Mungu hapo nguvu za mizimu zinakuwa nyuma yake? Unajua huwa mtu anapookoka asipokombolewa, zile roho za kiukoo ndio zinakamata steering. Ameokoka vizuri, lengo lake ni apone, lakini amefika kanisani vikarama vikaanza kuinuka haraka haraka kabla hajakombolewa. Huyo baadaye anageuka kuwa tatizo na shida. Hawa anataka na vyeo vyeo na anataka na uzee wa kanisa. Nilimnasa askofu mmoja mkubwa wa dini kubwa sana, kasema, nikamwambia uliingiaje huku? Akasema wakati tunagombania uaskofu niliona mwenzangu nyota yake inang'aa, nikaamua niende kwa mganga wa kienyeji ili tu aniwezeshe kupata hicho cheo. Yuko kweli mganga wa kienyeji akanipa vitu na kweli nimekaa lia hicho kitu. Nikikutajia hiyo dini utachanganyikiwa. Akakaa kwenye hiyo dini, yuko sasa hivi inanitesa, maana makubaliano ni ngumu kuyatimiza. Ninateseka kwenye kiti hiki, nimepewa majoka, nilipewa hata ile fimbo. Si unakutaga yale maaskofu wanakuwaga na fimbo zao, Fimbo zao. Sasa hiyo fimbo tayari ina mambo yake ndani. Kwa hiyo tupo kwenye nyakati za hatari. Kuna madhabahu zingine ni zinatisha kama ukiziangalia katika ulimwengu wa roho. Ndio maana natamani popote ninapopita mtu amfahamu Mungu wake binafsi. Mungu anatafuta mtu Atakayemwabudu katika roho na kweli. Mungu anasema kwenye maisha yako, hapo ulipokaa ni sahihi au sio sahihi? Huyu unayeongea naye ni sahihi au sio sahihi? Mashetani yamejaa kila mahali na hayatumii, hayaonekani, hayana damu na nyama, yanatafuta watu, yanamvaa mtu, yanaanza kufanya mambo yao. Tupo katika nyakati ambazo tunatakiwa tujue hii vita ya kiroho inaendeleaje. Na leo jana tuliangalia juu ya silaha zinazotakiwa. Wangapi wamevaa combat leo? Una silaha zote? Sawa. Basi leo tutaangalia namna ya kupigana hivyo vita. Maana wengine wanafikiri kufanya fanya hivi tunapiga na kanyaga ndio vita imeendelea. Utakanyaga hata misumari. Shangaa umerudi vimekurudia. Wewe ndio ulikuwa unajifanya unatoa, si ni wewe? Kunyonga usiku mtumishi, yani tulipoomba jana. Nimeamka hoi. Hujui nani ulikuwa unampiga. Unafikiri mizimu haipo? Napiga, napiga, napiga. Alafu sasa wewe tulikusikia kama ulikuwa unasema napiga. Ni wewe. Ni wewe tunakufahamu wewe. Sasa namna gani upigane hivi vita vya kiroho? Kuna jamaa fulani walipoona kimechanganyia fire kila kona, nao wakaliamsha fire. Ona kilichowapata. Tena Matendo ya Mitume 19 tunajifunza jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Bwana asifiwe. Matendo 19 tunaanzia mstari wa 8. Akaingia ndani ya sinagogi. Nani huyo? Paulo. Akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi ambayo tunayo, kuhojiana na watu, kuwavuta watu kwenye ufalme wa Mungu. Anasema lakini wengine walikaidi. Wakaidi wapo, isikusumbue. Anasema wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia mbele ya mkutano. Tulikuwa hospitali pale na hodi nyingine wasema rudieni huko na visabuni vyenu huko. Sisi wa dini nyingine sasa. Kwa hiyo usije ukakata tamaa. Wapo waliotupokea vizuri na tukaomba nao. Wapo ambao waligoma hata kuombea. Mmoja nikawa namnongoneza, yuko hoi, unamtaka Yesu? Sitaki. Nikamwambia basi ngoja nikuombee Rehema. Wewe jina lako nani? Rehema. Nikasema hilo hilo jina. Nikamwombea Rehema, afu nikaanza sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Akasema yes, hii dozi imeingia bila kupenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo si kila mtu yuko tayari kuipokea Injili. Ndio maana tunahitaji kuwaombea watu sana. Anasema basi akaondoka akawaacha, akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano. Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Haleluya. Huyo ni Paulo. Anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Haleluya. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Unaona, haya ndio mambo ambayo yalikuwa yakifanyika. Baadhi sasa, wakati vitu vinaendelea kutokea, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, mwambie mwenzako wenye kutangatanga, leo yuko Kisongo, leo kwa nabii nani Dar es Salaam, kwa mtume nani hii. Haya, Nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yupi? Yule anayehubiriwa na Paulo. Bwana asifiwe. Sasa si kila mtu anaweza akakemea tu jinsi anavyotaka. Siku hizi imezuka kwa sababu anaona tu moto upite, yeyote tu anajua tu akisema moto upite unapita. Unakuta mtu yuko na bia zake tu, shindwa pepo, shindwa. Unaona? Kwa hiyo mtu anakemea tu ili mradi anaona tu ni rahisi tu kukemea, ni rahisi kukemea. Lakini kumbe katika kukemea hawa pepo lazima uwe na kitambulisho. Kwenye ulimwengu wa roho wanajua Paulo ni nani na Yesu unayemsema ni nani. Usije ukakurupuka tu kukemea kukemea, lakini vigezo na masharti hutaki kuvifuata. Bwana asifiwe. Jana alikuja dada mmoja akawa ananiambia, mtumishi, analia na machozi, mimi sijui na roho ya kukataliwa. Yaani kila mchumba tunakaa miezi 5, yaani haizidi 5 tayari ameniacha. Haizidi 5. Nimeomba, nimeomba sana. Nikamwambia umeokoka? Ndio. Naomba kweli, naomba kweli. Nikamwambia inakuwaje sasa mpaka unaachwa? Sijui Mungu amenichukia kiasi gani. Na amekasirika kweli kweli. Nikamuuliza swali, wakati wenu wa uchumba huwa mnajaribisha jaribishana? Huwa mna test? Rich, mbona unainama? Nasema huwa mna test mitambo? Sema, kanitolea macho. Mtumishi, mbona unakagua hata visivyokagulika? Sasa naangalia chanzo cha wewe kukatali. Yaani mnafika akasema ndio, ni mara moja moja. Na umeokoka? Nimeokoka. Akasema sasa shetani unamkaribisha mwenyewe, hapo unamlaumu Mungu nini? Hii ni dhambi? Ni dhambi. Sasa unalaumu nini hapa? Pepo akiingia hapo unamlaumu nani? Nikasema hebu tuanze tu kwa rehema. Omba rehema kwa Mungu kwamba nimelikoroga mwenyewe ilinifaa kulinywa. Kuanzia sasa Baba nalitapika. Alafu tuanze fresh. Haleluya. Haleluya. Hayo ndio mambo yanayohitajika katika injili ya nyakati tulizo nazo. Lazima tuambiane ukweli, sio tu kukemea na kulipuka. Unafikiri Mungu anasikia sauti kubwa au ile ya kuparuza haleluya? Ni koo tu limechoka. Lakini Mungu hata ungeongea taratibu, hata ungeongea kwa kunong'ona, kuna maswali ya kuulizwa. Bwana asifiwe. Anasema walikuwako wana 7 wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Hapo wameingia kwenye ulimwengu wa roho, wakakuta vitu vimeanza kuongea. Nasema kwa sababu asajili anaviongeleshaga, ngoja na mimi niviongeleshe. Kwanza hiyo sauti. Kuna baba mmoja mke wake usiku alilipuka mapepo, yeye hajaokoka. Akasema kwa nini? Akaanza pale, nyinyi nani? Mnafanya nini? Yaani walimlabua huko ndani. Asubuhi akapiga ripoti namba 1 pale. Amekuja mtumishi, tumevamiwa huko ndani. Nilijaribu kufanya kama wewe nimepata cha moto. Sasa anasema na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio au kwa Kiswahili cha kisasa baru, katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Unaweza usitoke spidi namna hiyo ukaachiwa achiwa tu, lakini wengi wana majeraha katika ulimwengu wa roho. Wengi wameumizwa kwa sababu wamekurupuka kupiga fire, wamekurupuka kukemea, kuharibu, kubomoa, wakati maisha yao hayaendi sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka. Nikikwambia hii ni vita, ina maana kuna kupiga, kuna mtu anapiga. Na ndio maana jana nikakwambia lazima uwe full combat, vaa silaha zote. Na tukaona silaha zenyewe ni vitu vya kawaida tu. Akilini mwako unawaza nini huko? Je, una utayari? Je, we ni mkweli? Kuna haki hapo kifuani kwako? Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya muhimu sana kwenye maisha yetu tuliokoka. Kumbe vita kubwa ni sisi kujikagua, maisha yangu yakoje na Mungu, tabia zangu zikoje, badala ya kung'ang'ana kwamba na mimi nataka nisikike, na mimi nataka wanione, na mimi nataka, tutaoneana wivu na kuumizana bure. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu cha msingi kinachohitajika, jikague maisha yako. Vita kubwa ipo juu ya tabia ulio nayo kuiacha. Kitu leo amekuja baba mmoja ananiambia, mtumishi, naomba uniongoze sala ya toba. Kwa kosa gani? Nikamwambia Mungu ameongea na mimi usiku kucha kwamba napenda kulazimishia vitu vitokee kama ninavyotaka mimi badala ya jinsi Mungu anavyotaka. Amenionya sana. Nikamwambia wana wa Israeli kilichowasotesha sana na kuwasababisha ile safari iwe ndefu sana kuifikia ni Umisri walioubeba. Walikaa utumwani miaka 400. Walipokombolewa bado vile element vya Umisri vilikuwepo. Wengi wetu tulikuwa watenda dhambi, tumejichanganya huko tukachanganyikiwa. Sasa umekuja kwa Yesu, umekuja kwenye nuru. Dada mmoja nilikuwa namwombea leo asubuhi, anambia Mungu, hii ni mtumishi, hii ni too much. Kila siku lazima nianguke, kila siku lazima vitu vinani, mpaka lini mtumishi? Nikamwambia we, yani badala ya kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante, umeliona na hili kumbe, na hili tena umeliona. Nikajua unajua wamekufunga kiasi gani wewe. Usifikiri kwa sababu umepata nafasi, unaimba, una uwezo wa kuomba, lakini vifungo ambavyo ulifungwa tangu ukiwa tumboni mwa mama yako unavijua ni vingapi? Kwa hiyo Mungu anapokufunulia kifungo na akakufungua, mshukuru tu Mungu. Acha kukasirika eti kwamba mpaka lini. Mungu anakupenda. Kuna wengine wanavyo hata havifurukuti, vimerelax tu huko ndani, maana havijapata moto wa kuweza kuvigusa. Na wengine wanavitetea, wamevihifadhi. Lakini heri wewe ambaye Mungu umempa nafasi avifikie hata hivyo vifungo. Kabidi abadilishe maombi. Sema Mungu anirehemu tu. Badala ya kumshukuru mimi nanungunika. Badala ya kumtukuza kwamba hiki ndio kimenitesa muda mrefu mtumishi. Namshukuru Mungu leo ameniona. Namshukuru Mungu leo amenifungua hata katika hiki. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kujua ya kwamba tulikuwa utumwani. Baada ya kuokoka, kazi kubwa inayofanyika sasa ni kuhakikisha ule umisri unatutoka. Ndio shughuli ambayo iliwasotesha wana wa Israeli jangwani. Mara wanungunike, mara walaumu, mara usinungunike, ujijue ulikuwa kwenye utumwa na Mungu anakushughulikia. Kuna vitu huwezi ukapata pesa saa hii mpaka ako kakiburi kameshushwa. Na namna gani akukaondoa ako kakiburi, kuna msoto fulani lazima upitie. Ndio maana anasema shukuruni kwa kila jambo. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu anajua ni kona gani akikuweka Unaweza ukanyoshwa, unaweza ukarudi kuwa kwenye tabia ambayo anaitaka uwe nayo. Kwa hiyo wakati mwingine unapopita katika nyakati ngumu, unapopita katika wakati wa kukatisha tamaa, endelea kulikiri jina la Bwana. Endelea kusema, wewe Mungu najua upo. Najua Mungu uko pamoja na mimi. Haijalishi hii hali bado inajirudia rudia, inajirudia rudia. Ule mlima ilibidi wazunguke mpaka kile kitabia kikome. Anasema sasa yawapasa geukeni kuelekea kaskazini. Ukiokoka jifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Using'ang'anizie vitu, utapata hata visivyotakikana. Ukilicheki yai la kuku anapotaka kutotoleshwa, ukaona kamdomo kametokea, kichwa kimetoka kwenye hilo yai, jifanye kielele, ulipasue lile yai kumharakisha atoke, utaua kakifaranga. Utashangaa huku kote bado hakujakamilika. Kumbe kanapojisugua kanalia chuchu chuchu, ndio harakati huko, manyoya yanakaa sawa sawa, miguu inaimarika. Nasema kuna mapito tunayapitia saa hii, wala usinungunike, relax. Haleluya, haleluya. Yanakukomaza. Kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yako. Bwana asifiwe. Kuna vitu vikubwa vinakuja mbele yako unapopita kwenye changamoto mbalimbali. Yaani wewe sikia tu raha kwamba acha wanidharau saa hii, lakini kuna mahali napaona. Haleluya, haleluya. Acha watukane wanavyotaka, lakini kuna mahali Mungu amenionyesha, amenidokeza kidogo, nitakapofika hapo mahali. Haleluya. Kuna vitu ambavyo hutakiwi kuviwaza sana. Kwa nini wanifanyie hivi? Hivi ananionaje mimi? Kuna baba mmoja alikuwa mtu mkubwa sana. Sasa akapitia pitia mambo. Sasa akakutana na kadada kamoja. Hivi wewe hapo unatafuta nini? Kwanza akakaangalia. Akasema huyu binti angenijua mimi. Angenijua mimi ni nani. Hivi Mungu, yani ndio nazalilika mpaka leo na vijitu kama hivi. Yani hivi. Yani amekazana kutafakari hapo kichwani. Tukio lilikuwa dogo tu, lakini shetani ametengeneza filamu. Part 1 na part 2. Maana part 2 unakuta leo imeisha tena, ukikaona unaona ndio kale kale ka siku ile. Na kuona tena. Madharau, haya madharau yataisha lini? Hiyo ujue ni episode part 2. Na ukifanya ujinga utaletewa mpaka part 3. Unachotakiwa futa pale pale. Hata ananidharau saa hii, ananipuuzia saa hii, imekwisha. Najua Mungu ana mpango na mimi. Mungu ana ajenda na mimi. Hawa ni wanadamu, wanapita tu. Lakini hebu niliangalie lile Mungu aliloniitia. Usipaki hapo kutafuta namna ya kujitutumua, yatakushinda kama yalivyomshinda Naaman. Naaman wakati ametoka kule katii vizuri kabisa kwamba kuna mtumishi wa Bwana akifanya hivi mambo yanakaa sawa. Kamtii msichana wa kazi, basi kaenda mpaka kafika pale, amejaa maprotoko yake na matarajio ya kwake. Ana kuna watu wameshamwambia Mungu isipite mwaka huu. Ikipita utaenda wapi? Utagoma kuja kanisani? Mungu ana majira yake, ana wakati wake, anafanya kwa wakati anaoutaka. Bwana asifiwe. Alipofika pale akakutana na nabii huyu, akamwambia nenda Yordani kazame mara 7. Akaanza najiuliza, Yordani mtu wenyewe ni mchafu, kule kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Sasa kumbe kilichokuwa kinatafutwa ni kiburi yake iondoke, madharau yake yaondoke. Sasa ukipitishwa kwenye huo mtihani, ndugu yangu, sijui utapata ngapi. Kwa madharau ulionayo, sijui utapata maksi ngapi. Yaani mwingine akikwazwa kidogo tu atawazilia vyote na likamera lenu hilo. Haleluya. Yaani hiyo ni mtihani, ni mtihani ambao wengi wanafeli.
Wengi wanashindwa kuvifikia vipawa vyako. Simuone huyu mchungaji anaweza akakuchenjia siku hiyo, mpaka ni yeye au tumtarajie mwingine. Ni yeye. Kama Yesu mwenyewe alichenjiwa na baba yake. Baba, ikiwezekana sikipite huku kando, akasema hicho hicho. Na ukileta za kuleta na nyamaza kimya, sikuongeleshi. Sema Baba, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike. Bwana asifiwe. Kama utukufu unakuja kwa aibu kama hii, niko tayari Baba, nitaubeba huu msalaba, acha uvue nguo, lakini najijua mimi ni nani. Ni Pilato nikajaribu kumwambia, hebu jiongeze wewe mwenyewe, mimi nina uwezo. Akamwambia we koma, ungejua vikosi nilivyo navyo kule juu vikishuka hapa hakuna atakayesimama, lakini imenipasa kupita hapa kwenye hii kona ili niufikie ule utukufu. Muwe na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Alidharau aibu, akakiangalia kile ambacho Baba amekiweka mbele yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi utayapitia, lakini usifike mahali pa kumuona Mungu kama vile kwa nini? Hayo maswali ya kwa nini, kwa nini? Geuza shida zako kumtukuza Mungu. Geuza changamoto kumuinua Bwana. Haleluya! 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 Siku hizi kitu kikiniuzi sana, huwa nasikia kicheko kinakuja ghafla. Yaani ukinikasirisha sana nasikia kucheka. Ndivyo Roho Mtakatifu alivyonisaidia, sijui ni karama gani. Nasikia kucheka, nikicheka kesi imeisha. Wala sikuulizi mara mbili. Bado wewe ni rafiki yangu tu. Hiyo inanisaidia nini? Kutoonyesha kiburi. Inanisaidia kutowezwa na shetani. Si tunaambia ni mshtaki. Yeye anachotafuta ni kosa. Anaweza akalitafuta kosa kwa kuishiwa kabisa pesa ili ukosee, au kwa kukupa uwezo mwingi sana ili uwe na kiburi. Ndio maana Suleimani akasema, naomba Mungu usinipe umaskini nikamwizi, ne? Wala usinipe ustajiri sana nikakukufuru. Nikasema Mungu ni nani? Mbona nina kila kitu, vyote ninavyo. Ina maana shetani anaweza kukuweza kwa sababu ya utajiri ulio nao. Mafanikio yanaweza kukukosanisha na Mungu. Ya kutofanikiwa kunaweza kukukosanisha na Mungu. Kwa hiyo Mungu akupe roho ya kiasi, self control, uwezo wa kujitawala, kwamba vije mfukoni ninazo bado nitamheshimu Mungu wangu, ziishe bado nitamheshimu Mungu wangu. Haleluya, haleluya. Maana kuna watu wanakuja tu kwa sababu hawana kazi. Wape kazi tu, afu biashara imchanganyie. Ndugu, niko bize wateule wa Bwana. Kumbe Mungu anataka tumuheshimu katika hali zote. Bwana asifiwe. Tuwe tayari kufanya kwa namna yoyote ile anayoitaka. Sasa nikaona ni namna gani hivi vita tutapigana navyo. Mungu akanipa hii Warumi mlango wa 6. Tuione hii mechi inavyochezwa. Haleluya. Haleluya. Anasema Warumi mlango wa 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Unajua kipindi tulicho nacho ni cha neema. Mungu anafanya kila, yani ni kipindi cha neema. Ni free. Unafanya unavyotaka mwenyewe. Una uhuru wote. Tofauti na nyakati za Agano la Kale, kuna vitu ukigusa tu shoti inatokea hapo hapo. Lakini sasa hivi ni kipindi cha neema. Sasa Paulo anasema kama neema ipo, tuendelee kudumu katika dhambi. Unakuta mtumishi anahubiri na upako mkali sana, lakini ni mzinzi wa kutupwa. Na mmoja akaniambia, mtumishi, ili jambo linanitesa sana. Nikamwambia ni nini? Yuko yani karibu washirika wangu wote nimeshazini nao. Nikisimama madhabahuni upako unashuka na nguvu za Mungu zinatembea. Tupo kipindi cha neema.
Usije ukakurupuka mtu kwa sababu ya miujiza aliyo nayo. Mtawatambua kwa matunda yao. Haleluya. Maana wengine wakimwona mtu kila aliye kwenye TV suti yake kali, anaona hapa ndio Mungu yupo. Ataunganisha pale sijui mafuta, chukua maji yako iunganishe kwenye TV, najiunganisha. Wewe utajiunganisha na manyoka. Sio tu ili mradi umemwona mtu ukasema yani hapa ndio penyewe, cheki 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 cheki. Usiangalie kwa damu na nyama, ingia rohoni. Wengi wamevamiwa na maroho kwa sababu ya TV, sababu ya YouTube. Mtu kaingia huko kaviangalia vya kuviangalia. Siku hizi kila mtu anazo za mtandao, shapata ya kupangusa pangusa, basi atachungulia huko chochote kinachoonekana, hajui vingine ni vya shetani. Usifikiri kila kitu cha kwenye mtandao kimeidhinishwa. Maana mtu akiangalia kule anaona basi, mpaka wameweka kwenye mtandao, kwambia kule shetani yuko na Mungu yuko. Inabidi uwe rohoni. Bwana asifiwe. Sasa tupo kipindi cha neema. Kila mtu anafanya vituko anavyovifanya. Mungu anaweza akakutumia ukaimba vizuri sana, lakini isikuhalalishie kwamba unaweza ukatenda dhambi unavyotaka. Sio kwa sababu kila mtu anakufuata basi ukafanya ukahalalisha tu kila kitu kwamba mimi naweza nikafanya hivi nikafanya hivi. Ni kipindi cha neema. Anauliza swali, kwa sababu neema imezidi, basi tuzidi kuendelea kutenda dhambi. Kwa sababu Mungu amekupa karama ya kuimba, basi wewe ndio unakuta mtu mwingine ni mwalimu wa kwaya, ameshachafua kwaya nzima. Mwingine ni mtumishi, vitu anavyovifanya ni vya ajabu, ni vya aibu, lakini akisimama, ndugu yangu, watu tabiri. Nimewanasa wengi sana. Mmoja mpaka mke wake alikuja akasema, mtumishi, mimi mwenyewe nimemkuta, nikiwatajia hapa ni mtu mkubwa sana, nimemkuta yuko na mabinti kule ofisini kwake. Ilibidi nikae nyumbani nianze kumwomba Mungu. Kwanza kumwomba Mungu, kumbe ni Freemason, ameshajiunga huko. Kwa hiyo vinavyofanyika pale madhabahuni ni mazingaombwe tu. Na sasa vijana wanaochipukia chipukia, sasa kwa nini mimi nisifanye kama yule? Kwa nini? Baba nisaidie, ninafanyaje? Watakuconnect. Masharti. Unakuta ukitaka kuboost nguvu zako mpaka uende Nigeria au Zimbabwe au Afrika Kusini. Wakati wenzako tunazichukulia hapa tu. Haleluya. Haleluya. Hayo mafuta yako ndani yetu, hayapo kwenye vibobo vichupa. Huko ndani yako kuna nguvu za hatari ambazo ukizitumia ipasavyo, ukajitahidi kuishi maisha yanayompendeza Mungu, maisha matakatifu, yanasababisha hayo mafuta yachemke huko ndani. Kila mtu tayari Mungu ameshakuwekea vitu ndani yako, vipo. Huhitaji mtu fulani ndio akutabirie. Nakwambia baraka zote umezibeba wewe mwenyewe. Hao unafikiri wanakuongezea macho ya rohoni, ni wananyakua vile ulivyo navyo. Wanachukua neema ulizo nazo, wanakuingizia matakataka. Matokeo yako unageuka kuwa mtumwa. Anaendelea kusema, hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Haleluya. Tumekufa. Mara nyingi mapepo yananiambia tutakuua. Mimi nayaambia mara ngapi? Nilishakufa. Mambo ya kuuana wakati mimi ni maiti, utaniua vipi? Sio mimi ninayeishi, lakini ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Tusitishane Bwana. Takuwa. Kwa sababu mapepo yamekwambia nitakuwa, najifunika na roho ya mauti. Roho ya mauti shindwa, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Basi pepo akishaona umeshaingiza upepo, basi hapo ameshakuweza. Bwana asifiwe. Anasema hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu Tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi katika Kristo kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana asifiwe. Yaani Yesu alipo utakuta wakati mwingine wanasema tuko kuzimu, tumemkamatia kuzimu. Sema kwani kuja kuzimu ni shilingi ngapi? Nilishapitaga mitaa hiyo ya kuzimu. Yesu alipozikwa sisi tulizikwa naye. Kwa hiyo alipokuwa kuzimu akipiga patrol, na mimi niliwahi fika kuzimu siku moja. Ingawa sikukumbuki sana, lakini niliwahi pita ile mitaa ambayo sasa nakuja huko kwa mara ya pili. Achia, maana Yesu alichokifanya kule kuzimu ni kunyang'anya funguo. Kwa hiyo asikutishie kwamba hii tumeishikilia kuzimu. Kwani kuzimu ni shilingi ngapi? Tunazama chapu, tunafika pale tunachukua vyetu. Haleluya! Haleluya! Ukijua Yesu alichokifanya itakusaidia sana. Anasema alafu akapaa, yuko juu sana kuliko usultani, mamlaka, falme na vyote. Yaani tumeketishwa juu sana pamoja naye. Kanisa tulitakiwa tuishi maisha ambayo hatutakiwi kuogopa chochote kile. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa thamani mno. Mtu asitutishie nyao sisi. Bwana asifiwe. Anasema mstari wa 5, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kufanya dhambi ni kuwa mtumwa, ni kuitumikia dhambi. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake anamuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni ya kuwa wafu katika kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Hicho ndicho unachotakiwa. Jione umekufa kwa dhambi. Yaani dhambi yoyote isikutawale kwenye maisha yako. Ujijue hivyo na ujione hivyo. Huwa kuna dhambi zinaninyemelea kabisa. Nikiziona kabisa zinanivizia. Naziona kabisa huwa nacheka kidogo, nasema haleluya. Yesu ulifanya kazi kubwa pale msalabani. Yaani naanza kujielezea mimi mwenyewe. Yaani hata hii, hebu imagine ningekuwa sijakujua Yesu, hapa ningeshaanguka. Yaani naanza kujiongelesha hivyo huko ndani. Unakuta dhambi yenyewe inaondoka, nasema ili jitu noma. Najitahidi kujipendekeza wapi? Yaani unaanza kuiongelesha, sio shindwa pepo hapo huku na wazawaza hivi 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 hapo kwa nini kwa anza tu kurelax huku ukipiga story. Ukisema Yesu, wewe mwanaume ulifanya kazi kubwa sana kunikomboa. Umeniweka huru mbali na hiki. Ingekuwa enzi zile kabla sijakujua Yesu, hapa ningeshadondoka. Lakini wema wako Bwana. Haleluya. Ukiwa na kapambio anza kukaimba pale pale. Kuna mwingine havihitaji kukemea. Unasema shindwa shindwa mpaka mwenyewe wewe ndio unashindwa tena. Unahitaji tu kumtukuza Yesu kwa alichokifanya. Bwana asifiwe. Kama ni dhambi ya hasira, kama ni wivu, kama ni chochote unakijua kinakuja kwenye maisha yako, hebu chukua nafasi kumtukuza Yesu. Mpe sifa na utukufu. Tulienda kipindi fulani kule Kongo.
Na vijana fulani. Sasa nikaona wamewakazia macho wa dada fulani. Sasa hey, oya, ni vipi? Mbona mmetoa macho tu? Mtumishi, tulikuwa tunaangalia uumbaji wa Mungu, jinsi Mungu alivyoumba. Haleluya. Nikasema mna akili. Mkishinda dhambi kwa neno la Mungu itawasaidia sana. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikatenda dhambi. Unapogundua tu kwamba hapa huko ninakoelekea naelekea kwenye dhambi, tafuta neno chap chap, litakuchomoa. Lakini mambo ya kusema baba anakataza, asipokuwepo baba, mchungaji akiniona, asipokuona utaanza nilikuwa wapi? Nani aliniona? Ulikuwepo? Ulikuwepo? Maana siku hizi mpaka umrekodi mtu usikie alivyosema, alivyoongea, ndio sasa tulia, tunaminya hapa. Hiyo ni sauti yangu kweli? Ya kwako. Lakini mbinguni Mungu anaona. Anaona yote. Anaona kila kitu. Useme kama Yusufu anaposema, nitendeje ubaya huu nimkose Mungu wangu. Yuko nchi ya ugeni, hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna cha ndugu, lakini anamjua Mungu wa baba yake. Anamjua Mungu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hayo ndio maisha yatakayotufanya hata ukipita kwa shetani aanze kutetemeka wenye tuna nini na wewe mwana wa Adamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hayo ndio maisha, sio sauti yako kali, sio vifungu vya kutisha ulivyo navyo, ni maisha yako. Nilikuwa nakemea pepo moja nikasema, hili likoje hili? Mbona jeupe sana? Mbona jeupe sana? Tunashindwa kuja. Kwa sababu nini? Kuna namna ambavyo utaishi hata shetani atakosa cha kukushitaki. Kinachofanya adui aendelee kututesa ni mashtaka. Anao uhalali. Unamuondoa na wapi? Mbona uliniingiza mwenyewe? Juzi mama bibi fulani nikawa nakemea pepo. Linasema mtumishi huyu ametuita mwenyewe. Sasa amewaitaje? Ametuita, tulishaachana naye lakini ametuita. Nikamwambia wewe ni nani uliyeitwa? Naitwa Subiani. Akikasirika mimi ndio marashi yangu, nasikia perfume inaniita njoo. Kwanza sipendi hata kukaa kwake, ana moto, anakula vyakula vya moto. Hebu ona unapomtesa shetani wewe. Hapo kila siku unamuita wewe mwenyewe. Unamuita wewe mwenyewe. Hata hapendi kukaa kwako, lakini afanyeje? Kila saa ukipandisha majaziba zako tayari. Sasa nimekuja tena jamani kwenye hii nyumba ina mateso, lakini nifanyeje? Nifanyeje? Naitwa kila siku. Yeah. Kwa hiyo hebu tuone jinsi ambavyo shetani anapata fursa kuja kwa sababu tu ya kufungua milango wazi. Na huko hakukaliki. Maana utakuta wanasema, aulize kwa nini mnang'ang'ania sana hapa wakati kuna moto? Sasa wewe hujui tu. Tukirudi kule mateso ni makali. Sasa heri tuvumilie hapa hapa. Sasa ukitaka wasivumilie kukaa kwako, usiwape nafasi ya uvuguvugu wakaendelea kustarehe, kuenjoy ndani yako. Ongeza fire. Hallelujah. Hallelujah. Kwamba sitaki hata hivi vinavyojifanya vinavumilia kwenye kiuno changu, toka, niongeze moto kiasi kwamba wakikaribia wasione chochote kwangu. Bwana asifiwe. Hii ndio vita ambayo tunatakiwa tupigane namna hiyo. Anasema ule mstari wa 12 anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, Na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Bwana asifiwe. Hiki ndicho Mungu anakitaka. Sasa hivi huo mwili wako uwe silaha za haki. Haleluya. Haleluya. Hebu cheki mwili wako. Kama umeumbika kwa staili yoyote ile. Na maana Mama Regina pale anajitikisa tikisa ile. Yaani tumia hilo hilo lifiga lako hilo kwa kuwa silaha za haki. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuombea kijana mmoja asubuhi leo. Nikasema mbona mabinti wanamfuatilia fuatilia sana. Yuko alipokuwa hajaokoka, alikuwa ni mtata sana. Kila binti alikuwa anafagia fagia. Lakini saa hizi ameokoka, Mungu amegeuza sasa. Yeye ana lugha nzuri ya kuwasababisha waokoke hawa hao mabinti. Haleluya. Haleluya. Nikaipenda hiyo. Bwana asifiwe. Ndio anasema vitumieni viungo vile vile. Sio kwamba kwa sababu ulikuwa unaimba duniani ukirudi kwa Yesu usiimbe. Hivyo hivyo viungo ni kwamba shetani ndio aliviwahi. Hii kamera inaweza ikatumiwa kurekodi mapicha machafu ya ngono, na inaweza ikatumika kumrekodi mhubiri akahubiri injili mtu akaokoka. Ni ile ile kamera. Huo mwili Mungu alikupa, ni wewe tu kuangalia utumie vipi. Huo huo mdomo unaweza ukachonganisha watu huku na kule, una uwezo ukautumia huo huo ulimi ukapatanisha watu. Inategemea ni nguvu gani imekuwahi. Sasa usijichukie jinsi ulivyo. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na amekuita kwa makusudi. Unachotakiwa itoe miili yani. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema ninawasihi. Ishu ya kutoa mwili ni wewe. Mungu mwenyewe anakubembeleza. Sehemu nyingine anasema Roho Mtakatifu anawaonea wivu. Anawaonea wivu mnapojichanganya changanya kwa huyo shetani. Anaona wivu. Jamani, ule mkono si ningeutumia kwa nani? Sasa ameutumia kwa kupiga kitoto. Ule ulimi jamani, ningeutumia kwa hiki, ningeutumia. Yani anatamani kwamba hivyo viungo vyako sasa vitumike kwa hivi. Na ndivyo unapopeleka maombi, ni vizuri sana kumweleza Mungu juu ya viungo vyako. Mimi sauti ikiwa inataka kukwama kwama hapa kooni, naambia Mungu, ili koo ni la kwako. Haikwami. Unakuta tu kimekwenda kama vile kinafifia, kinaibuka tena. Huu mwili unaenda. Ndio maana najitahidi kuwa busy kila wakati, kwamba nipumzike. Hapana, ili nisije nikapumzika alafu na homa ikaingia huko, au likaja li ugonjwa la kunipumzisha. Napenda kupumzika, tukupe lift. Ambia nataka kumtumikia Mungu. Chochote kikija kutaka kunilaza chini, wanakumbuka huyu ni mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anauhitaji sana mwili wako. Kwenye ulimwengu wa roho Mungu hawezi kufanya chochote hapa, ni mpaka amempata mwanadamu. Na shetani haruhusiwi kufanya chochote hapa, ni mpaka amempata mwanadamu. Kwa hiyo unapoona umepata wazo la kufanya kitu kikubwa, usijiulize nitapata wapi hela, itakuwa kuwaje. Sio wewe unayewaza. Mungu kule mbinguni kuna kitu anataka kukileta hapa. Hayo maono usijichokee bure. Sio wewe, yuko mbinguni anayetaka kufanya vitu hapa duniani. Bwana asifiwe. Ndio maana nilipokuwa nikiwaza hilo jambo, Mungu akataka kulithibitisha kupitia mtu mwingine kwamba unachokiwaza sio cha kwako. Maana kuna wakati tunaua maono yetu tukifikiri ni sisi. Na vitu vingine nawazaga vitu vya ajabu. Sio ya kwako. Umenasa kitu ambacho Mungu anakiwaza. Umenasa kitu ambacho Mungu anakifikiria. Ghafla akakugawia wewe ili ukifanyie kazi. Na Mungu amekuleta hapa duniani, kuna jambo lilibeba kule mbinguni. Unajua kabla hatujaja duniani tulikuwaga mbinguni. Unabisha. Ni kuwa tu tulikuwa tufahamiane vizuri. Tulikuwa mbinguni.
Tulikuwaga mbinguni, sawa? Ndio tukaingia chapu tukafanikiwa kutokeza duniani. Ndio maana vitoto vinalia sana vinapozaliwa. Kwa nini? Sasa jamani, huku mbona kisirani tena? Tofauti kabisa na mbinguni. Kule mbinguni nani za dhahabu, huku maudongo udongo. Ai! Umeona mtoto anacheka wakati amezaliwa? Analia, na asipolia utasikia kofi. Ni kwa sababu tumeletwa duniani, kuna mission. Mungu anataka kuna kitu kitengeneze hapa duniani. Haleluya. Lakini kwetu ni mbinguni. Sasa mahesabu yakiisha hapa duniani ndio utatueleza umefanya nini duniani. Kama ulifanya ujinga, urudi kule ulikokuwa. Heri usingezaliwa. Lakini tulikuamini tukasema tukupeleke duniani, ukafanya ulivyofanya. Haijalishi ulizaliwa kwa namna gani, haijalishi ulitokezea kwenye familia ipi, popote pale ulipotokeza, lakini uko wapi? Duniani. Kuna kazi ya kufanya. Kila mmoja, hakuna aliyedondoka duniani kwa bahati mbaya. Wazazi wanaweza kusema hii mimba ni ya bahati mbaya, lakini Mungu hana bahati mbaya. Nilikuwa namuombea mama mmoja mjamzito juzi, akasema mimba iliingia kwa bahati mbaya. Akaanza kuropoka maneno yake yote, eti kwa sababu katoto kingine bado kadogo. Akasema vile alivyovisema. Wakati namuombea, pepo zililipuka. Zilisema, ndugu yangu, alipoanza kusema hii mimba niifanyeje, tukaitoe au tukamwambia tulia tu, sisi tunajua kilichomo humu. Anasema tulikuta huyo mtoto ni mtumishi wa Mungu, atakuwa kuwa mtumishi mkubwa sana. Walichokifanya wakasema tulichukua mafuta yake yote ya utumishi. Sasa tulipata kama lita 5, tumeipeleka bondeni huko kwenye ulimwengu wa roho inaonekana kabisa. Anasema tukacheki miguu ya huyo kwamba ana utayari wa kuhubiri injili usio wa kawaida, tukachukua na miguu yake. Kwa hiyo unaweza ukaona katoto kamezaliwa miguu hata haifanyi kazi, au kamezaliwa yani hata kanisani hakataki kwenda, mafuta yote yameshachukuliwa. Kumbuka ulitamka nini kwa ajili ya mtoto. Ndio maana Hana alipoongea vizuri kwa ajili ya mtoto atakayempata, Mungu aliachilia mafuta yote akamwaga pale. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe makini sana na maneno unayoyatamka. Haijalishi unapita kwenye changamoto ngumu kiasi gani, hakikisha unatamka kile neno linasema. Tamka kile neno linasema. Kwa hiyo ikawa kuomba, nasema rudisha hilo dumu. Nasema limewekwa bondeni mbali sana, nasema rudisha mafuta yake, rudisha. Mama najinyonga nyonga hapo, na rudisha hayo mafuta, na rudisha. Na hiyo tayari. Unakuta mtoto amezaliwa haeleweki eleweki. Kumbe kuna vitu vilianza tangu tumboni. Jasoma anasema walifundishwa uongo tangu tumboni mwa mama zao. Na mama mmoja nikawa namuombea, akasema huyu mama yake alikuwa mwongo sana na alikuwa na matusi sana. Ndio maana yani mume wake vinafyatuka tu mdomoni. Ama anambia mtumishi, yani hata sijielewi, sijui vinatokaga wapi. Sasa shida ni kwa mama yake. Kwa kuna vitu ambavyo tumevibeba kutoka kwa wazazi wetu, tumevichukua, tumeingia navyo kanisani. Hivyo ndivyo vinapunguza ule utukufu wa Mungu, vinapunguza ile neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Anasema basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Kwa hiyo unapovitoa viungo vyako unamsaidia shetani kazi. Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Haleluya. Hebu jicheki, sema viungo vyangu ni silaha za haki. Ni silaha za haki. Haleluya. Yaani kwa kutumia hivyo viungo vyako sasa, anza kumtesa shetani. Anza Mungu anatumia sasa viungo vyako kwa ajili ya utukufu wake. Ndio maana mimi natamani kufanya vyote kanisani. Kuimba niimbe, niluke. Unajua muda mwingi nakuwa niko busy kuwahudumia watu. Usinione nikiwa nacheza hapa, ndio sehemu yangu ya kufanyia mazoezi jamani. Haleluya. Maana sinakaa muda mrefu, nitafanya mazoezi saa ngapi? Na wakati huo naingiza faida huko mbinguni. Bwana asifiwe. Kuna wakati unakuta mtu anafanya mazoezi ya riadha kwa ajili ya afya yake, lakini kuna mwingine anafanya mazoezi ya riadha, wakati huo huo atalipwa akishinda kwenye mbio, na wakati huo huo anafanya mazoezi ya viungo vyake. Kwa hiyo unapoimba kwa kucheza kwa furaha, naona Benson anacheka kweli kweli. Na unapofanya kuimba kwa furaha ni zoezi hapo hapo, pressure hutaipata, viungo vyako vinakaa sawa, na wakati huko mbinguni anasema yes, mwanangu ananitukuza. Sasa umeingiza faida mbinguni na kwa afya yako pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimefurahi hapa mchungaji. Kwenye mitambo yupo, akishika injili yupo, akija kwenye kuimba yupo. Tunahitaji watu kama hawa kwenye kizazi tulicho nacho. Haleluya. Tunahitaji watu kama hawa. Anapenya kila kona. Huku kumepwaya ameshakamata. Tupo nyakati za mwisho. Usiwe wewe ni wa kusikiliza tu kanisani nini kinaendelea na kukosoa pale walikosea, pale waliimba flat, pale speaker ziliharibika, pale ndio ulichoitiwa kanisani, kutoa makosa na unachotakiwa ni kwamba tunarekebishaje kile, tunafanyaje pale, hiki kinaendaje. Haleluya, haleluya. Mungu anahitaji watu kwa ajili ya kazi yake. Tutoe viungo vyetu. Haleluya. Tutoe viungo vyetu, ni silaha za haki. Haleluya. Mungu anakuhitaji wewe jinsi ulivyo. Ishi maisha matakatifu. Oh my God. Ndipo utakapoanza kumtukuza Bwana. Ndipo utakapoanza ukisema moto upite, ukirusha rusha mikono hiki, kuna watu wanapata shida. Ukitamka neno kuna watu wanaungua. Yani viungo vyako vimegeuka kuwa silaha. Wengine wanajidharau hivi, hata mimi naweza nikasema hivi. Mungu amekuchukua hivyo hivyo katika udhaifu ulio nao, huo huo ulio nao, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu anakutumia sana. Haleluya. Yale mabaunsa yote ya Sauli aliachana nayo mpaka alipokapata kadogo fulani kanaitwa Daudi, akasema yes dogo, wewe ndio unanifaa ili kutungua ili limfilisti. Kuna mafilisti mengi yamekaa yanatakiwa kupigwa, lakini tunahitaji mtu mmoja mwenye imani kama ya Daudi. Wewe unamtukana Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, leo nakutoa kichwa isee. Unatamba hivyo sio kwa sababu una uwezo kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja wakati namuombea mtu, ghafla tukawa wanamvutavuta hivi, alinyanyua kiti, alikinyanyua, alafu ni jamaa limepanda kidogo. Hapo mimi sasa niko kwa hapa, nikaona kiti kinataka kushushwa, nikajua hapa sasa sio ugali tena, ni yale mamlaka nilionayo. Nikasema stop. Nikakuta jamaa linarudi kiti taratibu, linashusha nacho huku linaniangalia kwa hasira. Nikasema yes, hiyo ndio mamlaka niliyopewa. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Haleluya! Sasa tuitunze hiyo mamlaka. Shetani hana nguvu, anachotumia ni hila. Hila yani ni ujanja ujanja. Ni sasa hao matapeli wa mawe. Kama unayajua mawe vizuri, unakuta kuja, oh, na hapa na gold na nini na nini. Sasa wewe tu zile tamaa, basi okay, twende basi, nipe simu yako alafu tupige simu. Yani sijui wapi nitayauza. Ndugu, simu imekwenda, umebakizwa na magarasha hapo. Lakini ukiwa mtaalamu na unawafahamu, wewe acha ujinga, haya sio, nakwambia humuoni, anatoweka chap.
Ndivyo alivyo shetani. Nguvu zake zipo kwenye kutojua kwako. Kwa hiyo ukikosa, ndio maana nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio maana natamani niwafundishe watu maarifa ya rohoni. Kuna vitu vinawatesa lakini vingekwisha zamani. Kuna vitu vinakuendesha kila siku lakini ungejua maarifa yake wala visingekusumbua. Bwana asifiwe. Anasema hivi, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Bwana asifiwe. Jiweke tu chini ya neema. Dhambi haiwezi kukutawala. Neema ya Mungu, nguvu za Mungu ndio zikutawale, zikuelekeze nini cha kufanya. Mara nyingi shetani anawaweza watu kwa sababu wanamfuata wenyewe. Mtu fulani kakukasirisha hivi, unasema leo nitamuonyesha. Kwa hiyo unaomba maombi ya hasira, maombi ya jazba. Muombe rehema, hakuna cha rehema hapa. Ameniudhi sana. Ndugu yangu, mbona unamsaidia kazi shetani? Unamsaidia kazi shetani. Mungu hapendi kifo cha nani? Cha mwenye dhambi. Wewe unaua, naua, nachinja. Tunachoshughulikia ni zile nguvu katika ulimwengu wa roho. Hata kuna mchawi anasumbua hapo mtaani kwako, yaani shughulika, ua ile nguvu. Siku moja atakuja kuwa mzee wa kanisa hapa. Kamata nguvu zake, kamata mafisi yake, kamata uchawi wake, kamata majoka yake, ponda vichwa. Hizo ndio nguvu ulizonazo. Ipo siku atakuja kupiga magoti, atakuwa mzee wako wa kanisa. Hicho ndicho huwa nakitamani. Hayo maombi ndio nayataka, kumpigiza shetani kama alivyo shetani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukipambana na mwili badala ya kuingia rohoni. Hiyo inatesa sana. Hiyo itakufanya shetani akuweze. Wewe ingia rohoni tu. Bwana asifiwe. Mstari wa 14 anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali chini ya neema? Hasha. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Haleluya. Kwa hiyo yule unayemtii wewe ni mtumwa wake. Sisi ni watumwa. Sasa haieleweki unamtumikia nani? Unapotii mambo ya Mungu wewe ni mtumwa wa haki. Unapotii kwenye mambo ya dhambi wewe ni mtumwa wa dhambi. Hebu tujitahidi kuwa watumwa wa Mungu. Tuwe watumwa wa haki. Tujaribu kuitumikia haki kwa namna zote. Itatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku. Anasema, lakini Mungu ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkao watumwa wa haki. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi, mpate kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki, mpate kutakaswa. Haleluya, haleluya. Vitoeni viungo mpate kutakaswa. Bwana asifiwe.
Unamkumbuka yule mama kahaba ambaye alichukua perfume? Huko mtaani walijua huyu ni kahaba, lakini baada ya kuja kwa Yesu alichukua perfume akaipasua, manukato, akaanza kumpangusa kwa nywele. Najua makahaba wanavyowapetipeti wanaume. Wanavyowapetipeti wanaume kuhakikisha wametoka nje ya ndoa. Sasa amempata Yesu, akasema huyu ni mwanaume zaidi ya wanaume wengine, nataka nionyeshe ufundi wangu wote. Wakati wengine mafarisayo wanakuja wanasema wewe wewe, acha ukahaba wako hata kwa Yesu. Yesu akasema huyu amependa sana. Alijua kuonyesha namna ya kufanya upendo. Sasa amependa sana, maana amesamehewa vingi. Wewe unampenda Yesu kiasi gani? Kama ulilikoroga sana huko duniani, likoroge kwa Yesu sana sana. Haleluya. Wakuone wewe una kielele, mara ufagie kanisa, mara uko hapa. Wakwambia vipi, mbona wewe unajipendekeza sana? Najua ninajua nilichokifanya na Yesu alikonitoa amenipenda sana. Naona bado sijatimiza kile ambacho nilitakiwa kukifanya kwa Yesu. Bado naona ninadaiwa na Yesu kwa kule alikonitoa, bado naona bado ananidai. Jitahidi viungo vyako uvitumie kisawasawa kwa Yesu, ziwe ndio silaha za kumtandika shetani. Huyu aliyekunyanyasa sana, alinyanyasa ndugu zako, sasa kwa Yesu, yani jitoe kweli kweli. Nakwambia utamuona Mungu. Utamuona Mungu akifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Utaona Mungu akijifunua katika kila jambo. Haleluya. Anasema ule mstari wa 19, nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vya udhaifu wa miili yenu, kwa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, vivyo hivyo kwa sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Unaona Kumbe kama ulifanya dhambi sana huko, kama shetani alikukamata sana huko, kadiri unapotumiwa na Mungu, unapotumika na Mungu, ndio unazidi kutakaswa, unazidi kusafishwa, unazidi kuoshwa. Tumika. Mimi ndio maana mtu hata kama, yani nikikuta mtu ambaye ana kiu ya kumtumikia Mungu, hata kama alikuwa na madhaifu dhaifu fulani, ndio nazidi kumsukumiza kwenye huduma, namsukumiza kwenye huduma. Ndio maana unaona wengine ni waleta hapa, wanalipuka hapo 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 hapo, wanaendelea kuimba hapo hapo. Naweza nikemee pepo hapo, mtu afunguliwe hapo, anambia haya wewe njoo kamata tumbo hapa. Endelea. Mwingine anambia huyu wewe alianguka juzi hapo, akemea hapa. Sasa nataka aendelee kuvitumia ili aendelee kutakaswa sana. Haleluya. Wewe ukasema kwa sababu aliangushwa pale, sasa hapa ataambukiza mapepo. Kadiri anavyotumika yakimgaragaza ndio ana hasira sana za kuyachakaza haya mengine. Ndio maana anasema tumia vile vile viungo sasa kwa ajili ili uzidi kutakaswa. Bwana asifiwe. Mpate kutakaswa. Vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Unapofanya vya dhambi mwisho wake ni mauti. Anasema lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu. Nalipenda hili. Haleluya. Mtumwa wa Mungu. Sio naenda kwa Mungu ili nipate sifa fulani, ili nipate chochote. Nifanye tu ili mradi nimemtumikia Mungu. Mtumwa ni kwamba hadai mshahara. Mtumwa yeye furaha yake ni kwamba bosi amesema yes. Sio kwamba unanilipa ngapi. Yaani ile bosi akifurahi tayari mtumwa anasema amesema nimefanya vizuri. Ndio sifa.
Mtumwa ni kwamba ameshamilikiwa, hasubiri mwisho wa mwezi. Chakula anategemea kwa bwana wake, nguo anategemea kwa bwana wake. Ndivyo tunavyotakiwa tuje kwa Yesu. Tusije kwa Yesu kutaka faida kwa ajili ya matumbo yetu, lakini Yesu akifurahi, Yesu akienjoy, hiyo ndio raha yetu.